Not a couple. Hapana, mimi na WillDad sio couple. Probably ni kwa sababu at the beginning tulitoa nyimbo at the same time. Ndio maana tulikuwa maybe mnatuona kwenye the same events at the same time, tunafanya most interviews at the same time kwa sababu One Time na Get It On zilitoka at the same time. Kwa hiyo that's probably one of the reasons ambazo tulikuwa na ukaribu zaidi, lakini it's just kwamba tumekuwa na kama undugu kwa sababu kuletwa kwenye the industry ni kama familia. So most of the time unakuta wote tuko studio tunafanya kazi, tunasaidiana, like this track is supposed to be like this, hapo umekosea, hapo hapana, hapo ndio. Kwa hiyo yeah, kwenye kazi tunashirikiana sana. So yeah, that's all that is to it. Kuzingua kupo, of course we're human. Kwa hiyo tukizingua pale the industry, mtu mmoja akizingua au mwingine, obviously we call each other, tunakuwa maybe you're someone tunaambiwa, "Yo bro or girl, umekosea sehemu fulani fulani fulani, you need to know kwamba this is what's supposed to happen, hivi ndio unatakiwa kufanya nini nini nini." So that's how we work, yani we live like a family. Mtu akikosea unamchana, work inasogea, kwa sababu at the end of the day when someone wins, we win. When Navy Kenzo wins, we all win kama the industry. When WillDad wins, we all win. When Rosa Ree wins, we all win. Kwa hiyo at the end of the day it's about the work. Collabos are coming na ni kitu ambacho tumekuwa in discussion na in work progress with. Kwa hiyo collabos zinakuja, sitaweza kutaja ni collabo zipi na sio among any collabo ambazo umezitaja. Just because Nahreel na Aika wamework na R2Bees au Mr. Eazi doesn't mean Rosa Ree atawork na the same people. Kwa hiyo yeah, collabos are coming na ni kitu ambacho itakuwa ni surprise very soon.